Hii ni video ikiwa inamuonyesha Lengai Ole Sabaya pamoja na washtakiwa wenzake sita wakitoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha kusikiliza shauri la uhujumu uchumi. Na hapa anatamka maneno haya kuhusiana na Simba na Yanga katika mchezo wa ngao ya jamii.
Ehe, vipi sasa?
Kwema eh? Naona Yanga hiyo.
Ah, hii ni wananchi kesho tunawanyoosha bana. Yaani kesho tukiamka, njoo. Kesho tukiamka kesho hapa. Moto.
Mfikiaji Manara.
Huko huko ndio
Mfikiaji Manara.
Saa 11 kesho ndio mtajua Yanga ni nani. Saa jioni, yani tukichelewa sana. Nasema tukichelewa sana.
Vipi? Uko sawa?
Niko sawa, Kusaga. Iambie dunia. Mwambie Manara niko kule bwana.
Namnyang'anya nguo sasa hivi. Namnyang'anya. Namvua hii sasa hivi.
Kayobyo Hosea Majogoro ni kaimu meneja wa mamlaka mapato Tanzania TRA kwa mkoa wa Arusha, ambaye kwa siku ya leo amepata nafasi ya kutoa ushahidi katika shtaka la uhujumu uchumi ambalo ni la Jamhuri dhidi ya Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Na hii inakuwa ni siku ya pili kwa upande wa Jamhuri kuleta shahidi kati ya mashahidi 20 ambao waliwaorodhesha kwamba watawaleta katika shtaka hili ambalo linadaiwa kwamba Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake mnamo Januari 22 mwaka huu walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kinyume na taratibu za nchi. Majogoro ameambia mahakama ya hakimu mkazi Arusha kuwa katika kipindi cha mwaka huu ni kikosi kazi kimoja pekee kilichotumwa na kamishna mkuu wa TRA kufika mkoani humo kwa ajili ya kufanya operesheni maalum ya kodi. Ameeleza hayo mbele ya hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda wakati akitoa ushahidi wake kwenye kesi ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Kesi namba 27 mwaka 2021 ni ya uhujumu uchumi na utakatishaji fedha na ina mashtaka matano, matatu yakimkabili Sabaya peke yake huku mawili yakimkabili na wenzake sita. Akiongozwa na wakili wa serikali Majogoro ambaye pia ni shahidi wa pili wa Jamhuri, ameendelea kuieleza mahakama kwamba kiutaratibu kikosi kazi huundwa na kamishna wa TRA makao makuu kikiwa na maafisa wa TRA ama wakati mwingine kikiwa mchanganyiko na wasiokuwa maafisa wa taasisi hiyo. Akaongeza kwamba pindi kikosi kazi hicho kikifika eneo waliloelekezwa uripoti kwa meneja wa TRA mkoa na kisha taarifa zao huchukuliwa na kuhifadhiwa kwenye rejea zijazo. Majogoro anaiambia mahakama kwamba katika kumbukumbu zake za kiofisi operesheni ni moja tu iliyofanywa katika kipindi cha mwaka huu na ikufanyika Januari 22 mwaka 2021. Akiendelea kuongozwa kutoa ushahidi wake na wakili wa serikali, Majogoro ameiambia mahakama kwamba kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka ya kuunda kikosi kazi maalum ni kamishna mkuu wa TRA. Kesi hii imeahirishwa mpaka Septemba 30 mwaka huu, ikiwa ni siku moja tu kabla ya hukumu ya kesi nyingine ambayo ilikuwa ikimkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili ambao ni kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha ambayo anadaiwa pia kutenda makosa hayo hapa hapa jijini Arusha. Na washtakiwa wote wamerejeshwa rumande kutokana na makosa yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Mimi ni Proti Profit Manga, Wasafi News, Arusha.